Leo tulitaka kuzungumza mambo mawili matatu. Kwanza, jambo la kwanza ni kuipongeza serikali na wadau wote ambao wanapambana na tatizo hili la corona. Kupongeza serikali kupitia kwa rais wetu John Pombe Magufuli, lakini waziri mkuu na timu yake jinsi anavyoiongoza, kupitia pia kwa wizara yetu ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, kuweza kupongeza kwa namna ambavyo wanapambana na hii tatizo na wamekuwa mstari wa mbele na juhudi zao kweli tumeziona. Lakini pia kuweza kuwapongeza madaktari wetu pamoja na watumishi wote, manesi, wafamasia, watu wa maabara, watu wa radiolojia, wote kwa namna ambavyo kwa pamoja tunapambana na hili tatizo, na hawa ndio askari wa mbele katika vita hii tulionayo. Kwa hiyo tunawapongeza na kuwashukuru sana kwa namna wanavyoendelea kufanya kazi, na tunaomba wanavyofanya kazi waweze kuchukua tahadhari, kwa sababu tumeona kwa mfano Italia madaktari kama 61 wana ugonjwa na karibu madaktari 20 wamefariki. Na unajua madaktari wanaofariki sasa mna nguvu kazi inapungua. Kwa hiyo tuwaombe waendelee kuchukua tahadhari. Lakini pamoja na kuchukua tahadhari, tunaomba pia serikali na wadau wengine husika kwamba kuhakikisha kwamba vifaa vile vya kujikinga, vya kusaidia madaktari wasiambukizwe viweze kuwepo kwa uhakika. Vifaa kama barakoa zile ambazo tunatumia kujikinga, kwa mfano N95 tunaita, lakini pia vifaa vile magauni ambayo tunavaa wakati tunahudumia wagonjwa ambao aidha wanahisiwa kwa wana tatizo au wale ambao wamekuwa confirmed kwamba wana tatizo. Lakini cha tatu ni kuweza kuomba pia serikali pamoja na wadau wengine, kwa mfano bima zetu za afya NHIF, kuweza kuturuhusu tuweze kutoa dawa kwa wagonjwa walau wale wagonjwa ambao wanakuja kwa ajili ya follow up, wale ambao hawana matatizo wanakuja kuongeza tu dawa, waweze kuruhusu tuwape dawa za miezi mitatu, kwa sababu wale wanapokuja kila mwezi kila mara kuongeza dawa inaongeza riski. Kwanza inaongeza wagonjwa wanakuwa wengi clinic, kwa uwezekano wa kuambukizwa anakuwa rahisi. Lakini pia tunajua kwamba hawa ambao wana matatizo mengine ndio wana uwezekano wa kupata ugonjwa mkali, wakati mwingine kufariki, kwa sababu tumeona nchi zingine ndio hata huyu mgonjwa aliyefariki hapa kwetu tumeambiwa kwamba alikuwa na matatizo mengine ya kiafya. Kwa hiyo tunaomba ili kuweza kupunguza hizo riski, lakini pia tuombe wananchi waweze kutuelewa, kwa sababu tunachojaribu kupambana nacho ni kitu ambacho bado hatukijui vizuri. Kwa hiyo tunawaambia labda kuja kuangalia wagonjwa wao waje mtu mmoja, wasione kwamba sisi sio watu wema. Lakini pia wanapotuambia kwamba wasije clinic kama hawana tatizo, basi na wao waweze ku comply, kwa sababu maeneo ya hospitali ni maeneo ambayo yana riski nyingi. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutapunguza uwezekano wa maambukizi, lakini pia tutaweza kujilinda na kuwalinda ndugu zetu.
Maka labda dokta, mwanzoni utumiaji wa dawa kwa watu ambao wanakuja kuchukua dawa mara kwa mara ni kwa muda gani, kipindi cha muda gani?
Kwa kawaida kwa sera yetu ni kwamba wagonjwa wanatakiwa wapewe dawa kwa siku isiyozidi siku 30. Na hiyo ni kwa sababu kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu kwa sababu uwezo wetu wa kuongeza dawa nyingi kwa pamoja ni shida. Walau kila mtu aweze kupata kile kinachopatikana kwa siku 30. Lakini ndio maana tunaomba, tunajua sera ipo, lakini wanaweza kutoa kibali maalum kwa ajili ya ku extend. Kwa mfano nikiwa na pressure, alafu pressure yangu iko kawaida, nikitumia dawa ni vyema hata nikipewa dawa za miezi mitatu nikatumia nyumbani. Nikiona shida nitakuja hospitali. Lakini kama sina shida nakuja kurefill dawa, napima pressure nyumbani au sukari nyumbani, inaweza kasaidia pia kupunguza kufanya decongestion.
Labda dokta, kuna watu wengine huwa wanahitaji ufuatiliaji wa karibu sana hata kwenye matumizi ya dawa, kwamba wewe unamfuatilia mara kwa mara. Hawa watu sasa inakuwaje wakipewa muda mrefu kama hivi?
Tunachokisema ni kwamba wale ambao hawana matatizo makubwa, yani wale ambao anatumia dawa zake tu vizuri na hana tatizo. Na ndio maana tunasema kwamba wale ambao wana matatizo ndio tuendelee kuwahudumia. Lakini pia sisi tumefanya uchunguzi karibu nchi nzima. Zaidi ya 70% ya wagonjwa wanaokuja kwenye clinic ni wale ambao wana refill dawa na kuongezea dawa. Kwa hiyo tunafikiri kwa wale ambao watapata tatizo, either reaction ya dawa au ugonjwa wake umezidi, aje, tuko tayari kuwaona.
Okay, labda namaanisha kwamba kuna watu wengine matumizi ya dawa mwenyewe tu kutumia dawa mpaka yeye anafuatiliwa.
Of course, hapa ndio maana tunaomba sasa familia, kwa sababu unajua wagonjwa ambao tunawapa dawa tunafanya kitu inaitwa family conference. Kabla ya kuanzishia dawa tunafanya family conference, dawa hizo za muda mrefu.
Na lazima awepo msaidizi wako ukiwa nyumbani wa kuweza kusaidia kuweza kumeza dawa. Kwa hiyo hawa nafikiri ni kama mtu anapata tatizo, kama kuna mtu na mgonjwa anapata shida, wamlete tukae naye, wamlete clinic tukae naye tuweze kuwaelimisha, kuweza kuwaelewesha ili kuweza kusaidia kuweza kupunguza madhara. Kwa sababu unajua akija mara kwa mara huyo mtu anaweza kupata tatizo, na akipata tatizo kama mtu mwenye magonjwa mengine, madhara ni makubwa sana.
Okay.
Mwitikio wa watu, maana inaonekana kwamba ndio hospitalini ni sehemu ambayo kuondoa mkusanyiko inakuwa ni ngumu kidogo. Vipi kwa watu ambao wanakuwa katika maeneo haya ya hospitali hapa Muhimbili, kuna elimu yoyote mnajitahidi kuwapa kwa wale ambao sio wagonjwa lakini wakuja kutembelea wagonjwa?
Ya, nafikiri ukiingia tu getini pale lazima watakufanyia, watakuuliza mgonjwa wako yukoje, watakushauri. Kwa hiyo kwenye hospitali zote naamini iko hivyo, na tumejaribu kufanya kupitia vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia kupitia viongozi, kwa sababu tumefanya hata kupitia kwa viongozi wa serikali za mitaa na wengine. Kwa hiyo tunaamini, ingawa pia unajua binadamu pia kuelewa wakati mwingine ni mgumu sana, lakini wakati huu tulionao ni wakati ambao ni very delicate, ni danger kidogo. Kwa hiyo tunadhani waweze kutuelewa, kujua kwa idadi, lakini najua kuna vituo vingi ambao vinaendelea kila hospitali ina sehemu ya kuweza kureserve mgonjwa endapo atampata. Kwa hiyo maanake namba ni kubwa.
Au kwa vituo maalum tu vile vituo vya matibabu.
Kuna vituo maalum, lakini ukumbuke hata kwenye hospitali ya kawaida mnapopata mgonjwa lazima mtenge sehemu ya kumweka. Juzi nilienda kwenye zahanati ya Charambe Mbagala. Pamoja kwamba ni zahanati wana vyumba vichache, lakini wametenga kichumba. Walipata mgonjwa wanamsuspect, wamemretain pale. Umeona, kwa kuweza kumhudumia hata kule kwenye dispensary lazima huyo mtu awe ana vifaa, amejitayarisha. Kwa hiyo kila hospitali inaruhusiwa na inatakiwa kuweza kureserve mgonjwa ambao wanahisi kwamba ana tatizo.
Kuna ile sasa mgonjwa anafika hospitalini hajulikani kama ana virusi vya corona na madaktari hawa wa kawaida ndo wanamhudumia. Sasa ndo nataka kujua.
Na ndio maana tunasisitiza kwamba madaktari wetu muda wote wakiwa kazini ni lazima wawe wamekuwa protected. Lazima wawe wana mask za kutosha, wana sanitizer au kunawa mikono wanapo interact na wagonjwa. Kwa hiyo ukienda kwa baadhi ya hospitali wamefanya tu locally kwamba kila unapokutana na mgonjwa lazima uwe umevaa mask kuweza kujiprotect. Yeah. Na ndio maana tunaomba hivyo vifaa viweze kuwepo.
Sawa, lakini vipo.
Kwa sasa hivi vipo, lakini kwa sababu tunaona changamoto duniani inavyotokea, tunataka yani tuwe na uhakika kama tunavyo vya kutosha, kwa sababu we cannot predict the future of the disease.
Nataka viongezeke. Haya.
Yeah.
Kwa habari za kisasa, Icon TV, za kimichezo nazo, oh, Icon TV na Dani Kaboma, Kaboma, Icon TV na Sterling wetu Dani Kaboma, Icon TV.
Hujapotea kwa habari moto moto
Icon, aha.
za kisiasa. Dani Kaboma natuhabarisha yeye, siende mbali. Icon TV.
Ah, ah, T, ah, ah, na Dani Kaboma, ah, ah, Icon TV, ah, ah, na Dani Kaboma.
Icon TV. Subscribe channel yetu Icon TV kwa habari moto moto za kisiasa, usiondoke.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi